Katika uwanja wa John Mwakangale jijini hapa, makundi mbalimbali ya wakulima, wanafunzi na wadau wa sekta ya kilimo wameonekana kujitokeza kwa wingi kujifunza teknolojia mpya ya kilimo, hususan kupitia kampuni ya East West Seed inayojihusisha na mbegu bora za mboga mboga.
Jina langu naitwa Cosmas Cyprian Charles, bwana shamba kutoka kampuni ya mbegu East West Seed. Mimi nasimamia mkoa wa Mbeya pamoja na Iringa. East West Seed ina makao makuu yake yapo Moshi, lakini pia tuna wawakilishi kila mkoa ambao wanahakikisha kwamba wakulima wanapata huduma zetu tunazozitoa kwa ukubwa zaidi. Mimi kwa leo napenda kuwakaribisha wakulima wote wanaopatikana kwenye hii mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, wakaribie kwenye banda letu hapa Nane Nane Mbeya, waje waone namna gani mbegu zetu zilivyofanya vizuri. Na hapa kwenye banda letu tuna mbegu za karoti, tuna nyanya, tuna hoho, tuna kabichi. Kabichi yetu ni mpya ambayo inaitwa Maya F1, lakini pia tuna mboga mboga, mboga za majani na tuna matango pia.
Mbali na elimu ya mbegu, kampuni hiyo pia imetumia fursa hiyo kuonesha shamba darasa lililopandwa mboga mboga mbalimbali, jambo lililowavutia wengi waliotembelea.
Mimi nilikuwa nataka miche ya kabeji, tango na mboga mboga, na nimepata elimu, wamenielekeza jinsi ya umwagaji, upandaji, mbolea, wamenielekeza vizuri kwa kweli. Nimeelewa na nimenunua na mimi naenda kupanda.
Tulikuwa na elimu ya darasani alafu na elimu ya shambani. Kwa hiyo nimejua matumizi mazuri ya mbolea, mbegu, palizi, madawa na kadhalika. Na pia kuna baadhi ya mashamba hapa ambayo unajifunza kwa vitendo, kwa sababu wamefanya hapo. Unauliza maswali, unajibiwa vizuri nini cha kufanya ili upate mazao yaliyo bora.
Mimi kweli nimenufaika zile mbegu ambazo au mazao ambayo mimi nayatumia, nimeona umuhimu wa kuonana na wataalamu kila inapowezekana, kwa sababu hata sasa tunavyotumia madawa, tunavyotumia mbolea, tunatumia tofauti na vile ambavyo inatakiwa itutumie.
Kwa upande wake, Helena Haule, afisa kilimo East West Seed, kitengo cha mafunzo kwa wakulima wilaya Mbarali, anasema wanaamini kwa kushirikiana na wakulima wadogo, sekta ya kilimo hasa mboga mboga inaweza kuchangia zaidi katika uchumi wa mtu mmoja na taifa kwa ujumla.
Tunaamini kupitia maonyesho haya ya Nane Nane na sisi kuwa kama washiriki kutoa elimu kwa wakulima, sekta ya kilimo itakuwa, lakini pia mkulima mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.